Popote pale unapoitegea KTN News. Karibu kwenye taarifa za Mbiu Wikendi, ni kujuze mawili matatu yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadi ya Mwasiwa na kusihi uandamane nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Na moja kwa moja tuking'oa nanga tuzamie hili ambapo viongozi wa dini mjini Kisumu wametoa wito wa amani wakati muungano wa Azimio unajiandaa kwa maandamano mengine makubwa hapo kesho siku ya Jumatatu kushinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha pamoja na mambo mengine. Akizungumza katika kanisa moja, Kasisi Winnie Owiti ametaka pande mbili za kisiasa za Kenya Kwanza na Azimio kuketi chini na kujadili pamoja badala ya kujipigia ama kujipiga kifua. Aidha, wamewataka wakazi wa Kisumu kuwa watulivu wanapoandamana kwa kuwa ni haki kwa kufanya hivyo, ila wasifanye uharibifu wa mali na wizi.
As we thank the Lord, amen. And so Pastor Ben, please come, and we are going to begin. The people of Kenya are scared because everybody is going out and we do not know what the results will be. But from this platform, we want to speak to the Kenyans as a church. We are saying war is not the answer. Killing one another is not the answer. Hitting chest against each other is not the answer. We are saying to the Kenyans, it is time for Kenyans, our top leaders, to sit down and dialogue the way forward for this nation. If there is something wrong that didn't happen right in Kenya in terms of elections that we have had, we are saying it is possible. Is it not possible even for the Supreme Court to open the server? Is it not possible for these leaders to come together and talk on the way forward on how to save this our nation?
Na kwingineko, wafanyabiashara na wanasiasa mjini Migori.